Wakili mwenye uzoefu wa miaka 41 katika nyanja ya sheria Fred Ngatia leo amejitetea mbele ya huduma za mahakama JSC akieleza vipi ataisaidia idara hiyo akiteuliwa kama jaji mkuu mpya baada ya kustaafu kwa David Maraga mwezi Januari.
And a transformative leader. A leader who will never take us back to the state of nature.
Kesi ya uchaguzi wa urais mwaka 2013 na mwaka 2017 aliyemwakilisha Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya upeo, hata hivyo ilimwandama akijitetea kuwa hana uhusiano wowote na rais na kwamba alimwakilisha kotini kama Mkenya yeyote yule.
Let me say this, it was a one-off. In other words, after we finalized our work, we never, or I never continued working for HE, the president, in any other activity, personal or official, at all. And that ought to be put in the public domain as loudly and as clearly as possible.
Wakili Ngatia alitoa hakikisho kuwa uhusiano wake wa kikazi na Rais Kenyatta hautaathiri kazi yake ya jaji mkuu, tume hiyo akisema kuwa baadhi ya wananchi wanahofu kuwa uhusiano wake na rais kama wakili huenda ukatatiza kiwango fulani wa uhuru wa idara ya mahakama.
I would wish and to emphasize to JSC and the Kenyan people that I'm here as a candidate of the people of Kenya. I am their candidate, and if given the honor to serve them, I will be appearing, so to speak, for the people of Kenya.
Kuhusu suala la utata wa majaji 41 ambao hadi kwa sasa hawajateuliwa na rais, Ngatia alisisitiza kuwa mazungumzo ndiyo njia mwafaka ya kusuluhisha utata huo.
So the approach would be, let us find a solution. Let's not deal so much with the legalistic positions, much as they may end up with the result or the other. I would say, I need hands on deck. I am a captain, I'm handicapped, and there are difficult winds ahead, difficult storms ahead. I need all hands on deck.
JSC ilimtaka Ngatia kueleza iwapo mahakama kwa sasa inahitaji mwandani wa mahakama kuwa jaji mkuu au mgeni ili kuiongoza idara hiyo kwa njia bora. Ngatia akijitetea kuwa ingawaje hana uzoefu wowote kuwa jaji, ujuzi wake kama wakili unamweka katika nafasi bora zaidi au sawia na mwaniaji wa kiwango cha jaji.
I've spent more hours in the library here. I've spent more hours in court here than cumulatively a few judges have spent in their judicial life. In other words, I do not see it as a correct description to call a practitioner an outsider. I prefer you call him a consumer of judicial service.
Iwapo atatoa nafasi hiyo, Ngatia alisema kuwa zoezi la kwanza itakuwa kuweka mikakati ya kusuluhisha tatizo la mrundiko wa kesi katika mahakama, mbali na masuala mengine muhimu. Baada ya kikao cha masaa 5 na wakili Fred Ngatia, tume ya huduma za mahakama JSC kesho itamhoji rais wa mahakama ya rufaa William Ouko anayewania nafasi ya kuwa jaji mkuu mpya wa Kenya. Giverson Maina, K24, mahakama ya upeo, Nairobi.